Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Adha ya usafiri imeendelea kutikisa katika jiji la Dar es Salaam, hasa majira ya asubuhi ambapo maelfu ya wananchi hujitokeza barabarani kuwahi shughuli zao zinazowaingizia kipato kwa njia moja ama nyingine. Hapa ni katika kituo cha mabasi yaendayo haraka mwendo kasi Kimara Mwisho, abiria wakiwa wamejaa.
Naona majanga tu hapo.
MCL Digital imefanya mazungumzo na baadhi ya abiria hao, kilio cha wengi kikiwa ni kuitaka serikali iwaonee huruma kwa adha wanayoipata.
Tatizo la usafiri wa mwendokasi kila siku linazidi kuongezeka. Matatizo haya ambayo yanasababisha watu tunarundikana zaidi ya 200, gari haziji kwa muda mwafaka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama kuna uwezekano waruhusu daladala zingine ziweze kuchukua huduma. Na kwa nini serikali wanashindwa kuruhusu huduma madaladala mengine? Wanachogopa wao ni nini? Ha? Eti tunaomba serikali iruhusu daladala zingine at least hata 50 ziweze kuchukua huduma. Serikali inachoogopa kuruhusu daladala zingine ni nini?
Kama serikali inajali, waziri wa usafirishaji aje aone hali ya leo, ili kama ni mpango mwingine abadilishe, watu wasisumbuke na kutaabika kwa ajili ya usafiri tu. Magari, watu wana magari mengi, hatukatai kuwa na usafiri wa mwendo kasi, lakini kama unazuia magari mengine na ukashindwa kutoa huduma inayotakiwa, ni bora hili swala likaingiliwa kati na viongozi wa juu.